Jarida kubwa la muziki duniani Billboard, ambalo limekuwa likifanya kazi na wasanii katika kuonyesha zile kazi zao bora zaidi, lakini kazi zilizosikilizwa zaidi na kazi ambazo zimekuwa ni bora za wakati wote. Sasa hili jarida limeweza kuweka list ya wasanii ambao ni rappers katika mziki wa hip hop nchini Marekani waliofanya vizuri kwa muda wote, yani wale rappers ambao kwa muda wote wao wamekuwa wapo katika utawala wao. Umeona eh? Sasa hii ni top 10 ya listi ya rappers ambao wanaenda kukutajia wa kwanza mpaka wa 10 kutokea Billboard, na wao wamethibitisha kwamba hawa watu wamesikilizwa zaidi, lakini pia ni kama vile chaguo la wasikilizaji wengi wa muziki wa hip hop katika nchi ya Marekani na nadhani kwa dunia yote, kwa sababu hizi ni rekodi ambazo zinachambuliwa kwa muda mrefu sasa. Rapper wa kwanza ni Jay-Z. Jay-Z amewekwa katika listi ya namba ya kwanza kabisa kuwa rapper ambaye ni mkali wa muda wote, yani siku zote Jay-Z amekuwa akibariki microphone kwenye mziki wa hip hop na haipingiki hiyo hapo, wao wamesema hivyo. Namba 2 ni rapper Kendrick Lamar. Kendrick Lamar ameshika namba ya pili kwa kutajwa kama rapper ambaye muda wote anapendwa na anasikilizwa sana katika muziki wa hip hop. Namba 3 ni Nas ambaye pia amewekwa kwenye list hii ya Billboard, I mean the most listened rappers ama greatest rappers of all the time. Namba 4 imeenda kwa Tupac Shakur, marehemu huyu amewekwa pia kwenye listi ya namba 4 kama kupewa heshima kwamba ni rapper ambaye alikuwa akisikilizwa na ameibariki vizuri hip hop katika dunia yetu hii hapa. Namba 5 ni Eminem ambaye yeye amewekwa pia kwenye list hii ya greatest rapper of all the time akiwa ameshikilia namba 5. Namba 6 ni The Notorious B.I.G. ambaye tunafahamu alikuwa kwenye ushindani na Tupac Shakur, naye kwa sasa hivi ni marehemu. Namba 7 ni Lil Wayne the GOAT. Lil Wayne amewekwa namba 7 na nina story kidogo kuhusiana na Lil Wayne. Nitakuja kukupa mwisho wa hii list. Namba 8 ni Drake, Drizzy Drake ambaye pia amewekwa kwenye list ya rapper ambaye anasikilizwa kwa muda wote. Na namba 9 ni Snoop Doggy. Snoop Doggy, Uncle Snoopy amewekwa namba 9. Na namba 10 ama rapper wa mwisho wa kipekee kabisa imeenda kwa mwanamke Nicki Minaj. Amewekwa kama mwanamke pekee kwenye hii list ya rappers ambao wanasikilizwa kwa muda wote, greatest rappers of all the time, imeenda kwa Nicki Minaj kama namba 10. Sasa story kuhusiana na Lil Wayne, Lil Wayne alisha kuhojiwa kwenye moja kati ya show MTV Fresh Out kwa mwaka 2020, na alidaiwa kwamba Lil Wayne kwa mdomo wake mwenyewe alisema kwamba nimesha rekodi nyimbo 53 kwa usiku mmoja akiwa studio. Hivi umenisikia vizuri? Yani Lil Wayne ndani ya usiku mmoja aliweza kurekodi nyimbo 53. Na kitu ambacho ulikuwa ufahamu kuhusu Lil Wayne, huyu jamaa haandikagi mistari. By the way, yeye ana freestyle kwenye beat, anasikiliza beat, anakuwa anachora mistari kwenye kichwa, alafu anai freestyle kwenye beat as if kwamba anasoma sehemu. Na hii alishawahi kuzungumza pia katika moja kati ya kipindi cha TV, na alisema kwamba yeye hanaga muda wa kuandika kwa sababu kila kitu akisikiza biti tayari ni kama smaku kwenye kichwa chake, yeye ana flow tu. Na baadhi ya marappers pia walisha kuthibitisha waliofanya nao collab, baada ya kupewa tu beat, Lil Wayne hakutakiwa kabisa kuandika, yeye alisema tu play let's go, aka flow zake pale afu akamaliza, ngoma ikatoka fresh kabisa. Sasa je, wewe unaweza ukaplayiwa beat alafu ukaimba ikawa ngoma hit? Hilo ni swali kwako. Ukiona bado basi ujue una safari ndefu sana ya kuitwa rapper. So hiyo ni kitu cha kipekee kabisa kutokea kwa Lil Wayne, na asinge kwenye hii list ningeshangaa pia, kwa sababu ni rapper ambaye amekuwa akiinspire watu wengi. Drizzy Drake pia alishawahi kufunguka na kusema kwamba Lil Wayne atabaki kuwa Lil Wayne mmoja tu duniani, kwa sababu yeye anaona ndiye rapper ambaye kwake ameinspire vijana wengi, lakini pia ana vitu vya kipekee, hajawahi kubadilika, hajawahi kubadilishwa na culture ya muziki wa hip hop. Yeye amestick kwenye flow yake tokea anaanza mpaka sasa hivi, ni zaidi ya nyimbo hata 400 ameweza kutengeneza katika game ya hip hop duniani. So Lil Wayne, shout out kwake. Hiyo ni story fupi ambayo nimekuletea. So list ndio hiyo hapo. Unadhani rapper gani amekosa kwenye hii top 10 ya greatest rappers of all the time? Hebu dondosha pia comment yako, ama unahisi ni nani alitakiwa kutoka, ama wamekosea kupanga hizi Namba labda kuanzia namba 1 mpaka 10, mpanga wewe ya kwako hapo, nadhani wa kwanza ni nani mpaka wa mwisho. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Bongo Plus TV. Thank you for your time. Hakikisha umeungana na mimi kwa kubonyeza subscribe, turn on notification, lakini pia usisahau kutucheki Instagram Bongo Plus TV. Ukinifollow pia personal natumia Lil CK, utakometisha kinoma noma. Sasa hivi thank you for your time.